Mara mbili Olimpiki na dunia katika mbio za mita 1500 Faith Chepng'etich Kipyegon amerejea nyumbani hii leo ama ikiwa jana usiku na kupokelewa kishujaa katika ngatua ya ndege ya Jomo Kenyatta. Kipyegon alishinda ubingwa wake wa pili wa dunia alipokimbia kwa muda dakika 3 na sekunde 52.96. Nyota huyu mwenye umri wa miaka 28 sasa analenga kuivunja rekodi ya dunia ya dakika 3 na sekunde 50.7 inayoshikiliwa na Genzebe Dibaba wa Ethiopia aliyoandikisha mwaka 2015.
For me, I was running with a lot of pressure because I was the strongest in 1500. And the athlete from Kenya tried a lot. It was not easy, as you all know, with the physiotherapists were not there, missing visas, it was not easy, but at least we still cross fingers to 800 women and 800 men and 5,000 men. So we hope we are still going to get gold medal. I'm really looking forward to get what I'm still missing in my pocket, which is world record. And I hope I'm going to work hard and pray God to give me that strength to achieve the world record.